Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora, kipindi ambacho kimetayarishwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa kipindi hichi ni kuletea maalumati yaliyokuwa bora kabisa, na kama ilivyo ada na kawaida, anwani ya kipindi hichi ni tengeneza afya yako. Lakini kabla ya mambo yote, leo tunaomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo, tutaangalia katika anwani hii ya tengeneza afya yako kuna jambo gani leo tutakalokuwa tumekuletea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayyib. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini neno kubwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika kipindi bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kinachokwenda kwa anwani ya tengeneza afya yako, na kama mlivyoona kipindi kilichopita tulikwenda kuangalia maradhi ya kuparalyze au kupooza, na tukaja kuangalia kupooza ni nini na vipi ambavyo vinasababisha mtu kumpelekea mpaka kupooza. Lakini vile vile Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katika kipindi hichi akatuambia kuna utofauti baina ya kupooza na kiharusi, lakini alituachia katika nukta kwamba leo anakwenda kushuka katika viashiria vya mtu ambaye aliyepooza, lakini tukamwomba kwamba kipindi kinachokuja katika episode yetu ya pili tutamwambia atueleze nini maana ya kiharusi na ipi tofauti ya kiharusi na kupooza. Leo tukiwa na mwomba Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutataka kujua mambo haya mawili kwa umuhimu wa aina yake kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo kubwa, kana na daftari na kalamu ili uweze kunotice mambo yaliyokuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yataenda kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuliona katika kipindi kilichopita ulitueleza vizuri sana, ukatugusia kwa juu juu, tukatamani kipindi hichi kinachokuja utueleze kwanza, tuanze hapa utofauti kati ya kupooza na kiharusi, alafu baada ya hapa tutakwenda kuangalia yanayojiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, tunapozungumza kiharusi katika lugha ya Kiarabu wanaita al-luqwa.
Naam doktor. Tayib.
Al-luqwa ni kiharusi, na tunapozungumza kiharusi maana yake ni mdomo kwenda upande, na inawezekana ukaenda upande wa kushoto au upande wa kulia.
Tayib. Kulia.
Yani hiki sasa ndicho kinachoitwa al-luqwa, kwa maana kiharusi katika hali za namna hiyo.
Kiharusi. Tayib. Naam.
Na miongoni mwa sababu zake zinakuwa ni nini? Sababu zake zimegawanywa katika maeneo matatu, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Sehemu ya kwanza kuna al-luqwa mina shaitan, kwa maana kuna kiharusi ambacho kinaweza kumsibu mwanadamu kwa kuwa amevaliwa na hatari ya uwepo wa kishaitani, ndio yanapeleka ile mdomo upande. Lakini kadhalika jambo la pili ni mifumo ya kiumeme kuwa haiko sawa, hasa katika jumjuma, kwa maana fuvu la kichwa, na hasa ukija katika faki sufuli, kwa maana mdomo wa chini, inakuwa katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Lakini kadhalika vile vile inawezekana mtu akasibiwa na athari miongoni mwa athari za mabadiliko ya kimwili. Kwa hiyo lukwa inaweza ikasababishwa na vitu hivyo vitatu.
Tayib.
Lakini kadhalika lukwa kwa maana kiharusi kinapomsibu mwanadamu aqrab mina shalal, maana yake inatoa ishara na dalili ya kwamba huyu mtu ana hatari ya kwenda kuparalyze. Yani ile inakuwa kama taarifa inayokuambia huyu mtu muda wote wakati wote anaweza akapooza au akaparalyze iwapo kama itakuwa hajashughulikiwa kwa haraka katika hali za namna hiyo.
Kupooza. Tayib. Kwa haraka. Tayib.
Ndio utaona mtu labda amepatwa na ile hali ghafla, inachukuliwa vitunguu thaumu pale anapakazwa.
Anapaka paka haraka haraka.
Ile huwa ina maana kubwa sana. Unajua kitunguu thaumu kina zile al-ahmadul amini ambazo zinapenya kwa haraka sana na kunusuru ile hali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni al-luqwa au kiharusi, ingawa kwa haraka haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib, tumekuelewa vizuri sana. Naam.
Lakini tunapozungumza sasa katika mada yetu husika, masala haya ya mtu kupooza au kuparalyze, na leo hasa tutakwenda kutazama viashiria vya mtu ambaye bila shaka mtu huyu anaelekea katika tatizo la kuparalyze, ili mtu akiviona vile viashiria aanze kuchukua hatua za mapema.
Tayib.
Unajua hakuna maradhi yanakuja ghafla, eh?
Ni kweli, ni kweli.
Ile ghafla tunaposema ni sisi tu, lakini maradhi yanakuwa tayari yashatoa symbols zake mapema, alama zake mapema kabisa.
Mapema sana.
Ndo mmoja anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhamara.
Da'uha dhammara. Tayib.
Mwamba huyu anasema yatibie maradhi katika kiasi cha muda ambapo hawajasema daktari walio specialist katika maradhi hayo, ya kwamba hatua yalipofikia maradhi haya tayari yameshindikana na hakuna ujanja na namna ya kufanya tena katika hali za namna hiyo.
Naam.
Tibu maradhi haraka, usiache yakakaa kwa muda mrefu. Ndio anasema huyu bwana mkubwa. Kwa nini akasema hata maradhi hayaji ghafla? Akasema fa innal harba, hakika hata ya vita namna ilivyo, manshauha hadithun, mwanzo wa vita huanza kutupiana maneno au kurushiana maneno katika hali za namna hiyo.
Maneno.
Kwa hiyo kukurushiana maneno, hizi ndio symbols au ndio alama zinazoonyesha kinachokuja ni vita katika hali za namna hiyo. Basi vile vile na maradhi yanapotaka kuja huwa yanaleta viashiria kwanza, yanakuambia kwa viashiria hivyo tuko njiani na inawezekana tumekaribia kufika katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam.
Manake unaanza kujiandaa upambane nayo au uyaziwie ya maradhi yasiweze kuleta athari katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika ukimsoma Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidu, huyu ni raisu jumuiyati Ijazi al-Ilmi lilqurani wassunna.
Tayib.
Bwana mkubwa huyu anasema tuaddu harakatu ljismi liradiya kalakili walkitabati walmashi min awamiri lkhalaya alasabiyati almawjudati fi lqismi lharaki fi qishrati ldimaghi.
Tayib.
Bwana mkubwa huyo anasema inafahamika na kutambulika ya kwamba harakati za mwili, kwa maana ile mitikisiko ya mwili aliradia, tena harakati zinazokwenda sambamba na matashi ya huyu mwanadamu.
Naam.
Kwa maana unapotaka kunyosha mkono, hii inaitwa harakatul iradia. Kwa maana ni nini? Ni matashi, yani ni mtikisiko ambao uliobebwa na matashi ya huyu mwanadamu. Yani mkono haujitikisi wenyewe, bali ni wewe ndio unataka kuutikisa ule mkono, ndio harakatul iradia.
Tayib. Tayib.
Sawa. Kal akili, kama masala la kula, kuchukua chakula kwenye sahani kukileta mdomoni, hii inaitwa alharakatul iradia. Kwa maana ni mitikisiko ambayo inakwenda sambamba na matashi katika hali za namna hiyo. Walkitaba, lakini kadhalika na ukitaka kuandika inaitwa ni mitikisiko ambayo bila shaka ni harakatul iradia, yani ni mitikisiko ambayo bila shaka inakwenda sambamba na matashi. Walmashi, hata kutembea nako kunaitwa harakatul iradia. Sawa, kwa maana ni matashi al-iradia, kwa maana inakwenda sambamba na, yani mitikisiko inayokwenda sambamba na matashi. Na haya yote yanatoka wapi katika mwili wa mwanadamu? Bila shaka min awamiri alkhalayati alasabiya almawjudat fi qismi alharaki fi qishrati dimaghi. Bila shaka amri hizi na utekelezaji wa matashi haya unatoka katika nerves, katika mishipa maalum ambayo inayopatikana katika qismi alharaki. Tukizungumza qismi alharaki, huku nyuma ya ubongo wa huyu mwanadamu kuna mishipa mingi sana ambayo hiyo ndio inaitwa qismu alharaki. Na hii sasa inakwenda imeenea wapi? Fi qishrati dimaghi, kwa maana katika gamba la ubongo wa huyu mwanadamu katika hali za namna hii.
Naam.
Na ndio maana kuna baadhi ya watoto al-akhi Sheikh Ahmad, yani wakipatwa na vitu vinavyoitwa alghishawa fi qishrati dimagh, kwa maana wakapata utandu katika sehemu ya gamba la ubongo, ndio utamwona mtoto anadumaa, anakuwa hakui na baadhi ya viungo vinapoteza utendaji wake katika hali za namna hii.
Naam, doktor. Poteza nguvu.
Kwa nini? Kwa sababu qishratu dimaghi ndio ambayo inatoa alawamir alasabia Kadhalika zile awamir zinaenea katika mwili mzima, ndio mtu anaweza kutikisika, anaweza kutembea, anaweza kukaa, anaweza kuinuka, anaweza kufanya matukio yote katika hali za namna hii.
Mwili wake. Matukio. Sawa sawa.
Sasa tuliona katika darsa letu lililopita kwa nini watu wana paralyze. Ni kwa sababu ya kupata sadma au athari katika ubongo wa huyu mwanadamu, imma upande wa kulia au upande wa kushoto, na hii itapelekea kukata ule utaratibu wa mifumo ya kiumeme, kama jinsi ambavyo unavyoona waya unaupeleka umeme katika taa, lau ukikatika basi pia na taa hazitawaka.
Au upande wa kushoto.
Ndio hivyo hivyo mawasiliano ya kishrati dimaghi, kwa maana katika gamba la ubongo lau yatakatika katika viungo vya mwanadamu, ndio viungo navyo vitapoteza utendaji katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Sasa twende pale tulipopakusudia leo kwa haraka haraka. Aghradu shalali nisfi, kwa maana viashiria vya mtu aliyoparalyze au kupooza sehemu ya nusu katika mwili wake.
Tayib.
Anasema bwana mkubwa, qad yuathiru shalalu nisfiyu ala aljihati alyumna au alyusra min aljismi, lakini anasema inawezekana mtu akasibiwa na athari hii ya kupooza au kuparalyze nusu ya mwili wake, imma upande wa kulia katika mwili wake au upande wa kushoto katika mwili wake. Wa fi kila alhalataini, na katika kila hizi hali mbili, kwa maana iwe ameparalyze kushoto au ameparalyze kulia, yusabibu dhalika dhuhuru a'radi takhtalifu fi shiddatiha, ambayo hii inasababisha kudhihirika kwa viashiria, lakini viashiria ambavyo vitakuwa vinatofautiana baina ya mgonjwa huyu aliyoparalyze na mgonjwa mwingine katika wagonjwa walio paralyze.
Mwingine paralyze.
Yani inawezekana viashiria vyao vikawa havifanani. Na hii ni kwa sababu gani? Fi shiddati taban li halati almusab, inategemea na ubongo umepatwa sadma au madhara kwa kiwango gani. Kama huyu mmoja madhara amepata katika ubongo kwa kiwango kikubwa, basi na yeye ataathirika pakubwa zaidi katika mwili wake.
Tayib.
Na huyu mwingine kama stroke imepiga katika sehemu ya ubongo wake kwa kiwango kidogo, basi madhara yatakayopatikana katika mwili wake naye yatakuwa kwa kiwango kidogo katika hali za namna hiyo. Sasa viashiria ni nini ili mtu akiviona hivi aanze kuchukua tahadhari mapema kabisa? Moja, dhufu au tasallubi fil adalat, ni yeye kujiona kwamba mwili unapoteza nguvu, yani mwili unaanza kupoteza nguvu, au tasallub fil adalat, au kadhalika akaona misuli inakakamaa, yani misuli iliyo katika mwili wake anahisi inakakamaa.
Kupoteza nguvu. Inakakamaa.
Hivi ni viashiria vinavyokuambia wakati wowote, muda wowote unaelekea kuparalyze au kupooza. Ewe ndugu yangu, ukiona hali za namna hii, chukua hatua za haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kunusurika kutokana na masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kwa maana kiashiria cha pili, atashannuju ladhaliyu, kwa maana ni mtu kuwa anabanwa sana na mbavu, au inqibadul adalat, au kadhalika akawa anahisi vichomi vikali sana, kuwa na vichomi vikali au mbavu kuwa zinabana. Hii ni ishara inayokuambia inawezekana tatizo la kuparalyze liko jirani yako linakusogelea. Ewe ambaye utakayejiona katika dalili hizi, chukua hatua za maksudi kabisa katika kujinasua na mashakili haya.
Naam.
Lakini kadhalika kiashiria kingine, ittirabatu fil mashi, ni pale ambapo unapopata tabu nyakati za kutembea. Yaani unaweza ukawa unatembea ghafla unaona miguu kama imepoteza utendaji, sawa. Wakati mwingine kama umevaa kiatu mathalan, unahisi kama hujavaa, yani hisia zinapotea katika sehemu ya viungo vyako vya chini, kwa maana katika sehemu ya miguu yako katika hali za namna hii.
Naam.
Unaona sasa hisia zinafanyaje? Zinapotea.
Zinapotea.
Yani unajikuta umevaa kiatu lakini hauhisi chochote katika hali za namna hii.
Tayib, tayib.
Hii ni ishara ambayo inayokuambia katika zama zinazokuja inawezekana muda unaokuja ukawa si mrefu ukajikuta unaingia katika mushkil au matatizo haya ya kuparalyze katika hali za namna hiyo.
Paralyze.
Lakini kiashiria kingine, mushkilatu fi tawazuni, kadhalika ni kujiona unaporomoka yani kiuzito, wazni wako unapungua, Sababu za kupungua wazni hazieleweki, yani unajikuta katika hali za namna hiyo. Lakini kiashiria kingine, adamu lqudrati ala imsaki lashya, ni mikono yako kupoteza nguvu ya kushika vitu. Unataka kushika kitu, unaona kama kile kitu kinakukataa hivi, kinakukimbia hivi. Unajaribu kutaka kushika, unaona inakataa. Sasa hii ni ishara na dalili ambayo inakwambia hapo ulipo inawezekana kabisa ikawa ni mtu ambaye unaelekea kuingia katika maradhi ya kuparalyze an-nisfi katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kiashiria chingine, dhufu fi dhakira, ni kupoteza kumbukumbu. Yani unawezekana ukawa ni mtu ambaye unapoteza kumbukumbu haraka sana. Na hii ni tofauti na al-amradu az-zuhaimar.
Naam.
Tukizungumza az-zuhaimar tunazungumzia kuna mtu anawezekana akawa anapoteza kumbukumbu kwa sababu ya umri. Yani umri wake ni mkubwa, ndio maana anapelekea kupoteza kumbukumbu.
Kumbukumbu, naam.
Lakini huyu yeye hayuko hivyo, dhufu fi dhakira. Huyu ni mtu ambaye inawezekana umri wake haujafikia katika zuhaimar, akawa anapoteza kumbukumbu mara kwa mara.
Kumbukumbu, tayib.
Kwa nini? Kwa sababu ubongo sasa unapata madhara. Kwa kuwa unapata madhara, ile markaz ambaye alwai wadhakira, yani ile markaz ambayo inayopatikana katika gamba la ubongo ambayo inashughulika na wai, utambuzi, uelewa, ufahamu na kumbukumbu, tayari inakuwa inaanza kupata madhara. Ikishaanza kupata madhara, ndio pale unajiona sasa unaanza kupoteza kumbukumbu katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine, suubatu fi tarkiz, kuwa ni mtu ambaye mgumu sana wa kukumbuka.
Tayib.
Yani kuna kupoteza kumbukumbu alafu kunakuwa ni mgumu wa kukumbuka. Inawezekana mtu akwambia jana mimi nilikuja, unasema a, wewe jana sijakuona, hujaja.
Tayib.
Bana mimi nilikuja na tukasalimiana, mbia a, wewe hujaja. Yani mtu anakataa kabisa. Hii ni ishara ambayo inakwambia inawezekana kabisa ikawa unanyemelewa na maradhi ya ashalal kwa annisfi, kwa maana kuparalyze au kupooza sehemu fulani ya nusu ya mwili katika hali za namna hiyo. Lakini kiashiria kingine, taghayuratu fi suluk, kwa maana kadhalika vile vile mabadiliko ya kitabia. Mara nyingi sana tukizungumzia silka, unaelewa silka?
Naam.
Tukizungumzia silka maana yake mtu jinsi alivyo, jinsi mmevyomzoea, mpole, mkarimu, hana maneno maneno, ghafla akabadilika akawa msemaji sana, akawa mbishi sana, ghafla akabadilika akawa mkorofi sana. Hakuwa hivyo. Ya maradhi ndo na tabia hiyo, yanabadilisha silka ya mtu, anakuwa katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sawa, inawezekana ikawa inakuambia kwa hali ya namna hii, huyu hapa anapoelekea anakwenda kuparalyze, anakuwa mkali, au alikuwa mkali sana, ghafla unaona kawa mpole, kawa mkarimu, kawa ni mtu ambaye hivyo, yani silka yake inabadilika katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Inabadilika badilika. Naam.
Hii ni ishara inaweza kukwambia ndugu yetu huyu anaingia katika mushkil au katika tatizo. Kwa hiyo fanye namna ya kuweza kumnasua biidhnillah, na tunayataja haya ewe ndugu yangu ili uweze kujitafakari wewe mwenyewe hapo ulipo. Lau utaona haya tunayoyasema yapo upande wako, chukua tahadhari mapema. Al-Imamu Suyuti ana maneno anasema, ilam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai fi waqti maradin. Anasema fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba kinga ni bora zaidi kuliko kuyasubiria maradhi ya kuweke chini, alafu baadaye ndipo anze kutafuta nimtafute nani aje anisaidie kutokana na maradhi nilokuwa nayo. Mtu mwenye akili sawasawa ni yule ambaye anapoona viashiria vya maradhi, anachokifanya ni kutafuta mbinu ya kuweza kuondosha athari hizo kabla hazijamletea madhara katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine, naam.
Lakini kitu kingine, naubatun mutakarrira, ni kupoteza poteza fahamu katika matukio yanayojirejea rejea. Anaanguka anapoteza fahamu, anaanguka anapoteza fahamu, na milipuko ya moyo mara kwa mara.
Mara kwa mara, naam.
Ishara inakuambia inawezekana unasogelea kuingia katika maradhi ya shalalun nisfi, kwa maana kuparalyze nusu nzima ya mwili katika hali za namna hiyo.
Muda wowote. Shalalu nisfi.
Sasa basi, wewe ambaye bila shaka utakuja kuona athari na mashakili haya, jambo la msingi ni kutafuta mbinu za namna ya kuondosha maradhi, kutafuta dawa mujarrab kwa ajili ya kuondosha athari hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kabla hujalala chini, kwa sababu ni hatari sana. Ukishalala chini unaweza kutumia gharama kubwa zaidi kuinuka tena kuliko pale ambapo unapoona viashiria ukaanza kuchukua juhudi za haraka katika kuondosha athari na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo tunasema haya ili kukupa kutanabahisha ewe unayetufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa leo nitaishia hapa al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Lakini darsa letu lijalo tutakwenda kutazama asbabu awamil khatari shalali nisfi, kwa maana tutakwenda kutazama sababu na viambata ambavyo ndani yake vinakuwa na hatari kwa mtu aliye paralyze, ambapo tutakuja kuona saktatu dimaghia, stroke ya ubongo jinsi inavyokuwa na athari zake, na tutaelekezana nini mtu afanye ili anusurike biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Paralyze. Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, hapa ni pahala sahihi sana, na nikuambie tu kwamba jambo hili ni jambo adhimu sana, lakini ukalichukulia maanani utaona kwamba hapa kuna jambo muhimu sana la kujifunza, na kujifunza hapa ni kwa maana kubwa ya kuweza kutatua jambo lako wewe mwenyewe. Inawezekana kwamba kuna mgonjwa tayari aishaonekana ana viashiria vya namna hii, basi jitihada za maksudi ni wewe kuchukua utaratibu huu haraka sana kuweza kumfanyia nusra biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale ambao wanaosema kwamba mimi kwa utaratibu ambao niko nao sifahamu chochote cha kuanza wala cha kumalizia, na kawaida ya maradhi jinsi yalivyo, kwa mujibu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan anatueleza kwamba kawaida ya maradhi lazima kwanza uanze kujua chanzo chake ni nini, na baada hapo mpaka uweze kumaliza tatizo lenyewe ili kuweza kumtibia na mtu mpaka kae sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi chukua jitihada za maksud kuchukua namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hapo katika skrini yako na uweze kuwasiliana naye na umweleze moja kwa moja kuanzia moja ya tatizo mpaka lilipofikia hapo. Yawezekana ilianza katika kama alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kiharusi kikampelekea kukaribia katika maradhi ya kupooza, na ndo mpaka hapo alipo ana maradhi ya kuparalyze katika mwili wake, na mpaka sasa amelala tu na hana uwezekano wa kunyanyuka na kwenda sehemu yoyote ile. Maradhi ni mengi sana, watu wako tayari kutengeneza maradhi ya namna tofauti tofauti, ili mradi wewe peke yako uendelee kudumaa kiuchumi na kuweza kufika katika hatua ile nyingine, usifike kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua jitihada za maksud kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia namba unazoziona hapo, ili uweze kuwasiliana naye na mueleze vizuri, na ukimweleza, mimi naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio makubwa utayapata. Mgonjwa aliyokuwa amelala atasimama, atatembea vizuri na afya itaboreka vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia. Episode inayofuata ndio episode muhimu zaidi, tena zaidi ya zaidi. Tujitahidi sana kuwa makini, kuwa karibu na channel hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa mada muhimu muhimu mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.